Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 5. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 4 tuliisha pale ambapo mara baada ya kushindwa kuvumilia ile misemo waliokuwa wanatusema wale wanawake, mimi na Mama Ashura niliweza kutokeza mbele yao. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 5. Nikajisogeza mbele yao na kujifanya kama sikuwa nawasikia vile. Kimya cha ghafla kikawatawala mara baada ya kuniona, huku nyuso za aibu zikiwa zimewajaa. Walikuwa wanaona aibu wanawake wale. Walikuwa wameshaanza kuona aibu mara baada ya kuniona. Yo, kaka Felix huyo. Mwanamke mmoja kati ya wale watatu ambaye nilikuwa namtambua kwa jina la Mama Karimu akajiongelesha huku akiwa anajichekesha mwenyewe. Acha unafiki wewe. Nilizungumza kwa jaziba huku nikiwa nawapita kuelekea chumbani kwangu. Nyuma ni vicheko tu na sauti za chini chini ndizo zilizokuwa zimefuata. Niliingia ndani huku nikiwa nimechukizwa sana na wanawake wale wanafiki. Nilikuwa nimechukia sana siku ile. Nilikuwa nimechukia sana siku ile. Nikakumbuka kwamba kuna baadhi ya mawaidha nilikuwa nimewasikia watoaji mawaidha hayo wakisema kwamba mtume wao amesema kwamba wanawake watakuwa wengi motoni. Nikaanza kuyaamini kabisa maneno hayo kwa staili ile niliyokuwa nimeokota wanawake wale wakiniteta mimi. Achilia mbali kuniteta mimi. Je, hata yule mwanamke mwenzao pia walikuwa wanamteta? Bila maana wakiwa pamoja hawapiga naye story. Sasa iweje wamseme nyuma ya kisogo chake? Nilikuwa najiuliza tu maswali hayo. Nilikuwa najiuliza tu. Hao ndio wanawake bwana. Ukiwa naye karibu atakusifia, lakini akiwa mbali tu umeumia. Wacha waingie tu motoni. Nilizungumza vile huku nikiwa najitupa kitandani mwangu kwa uchovu. Na muda ule ule nikasikia mlango wa jirani yangu Mama Ashura ukifunguka. Na muda sio mrefu nikasikia sauti yake ikiwa inaniita. Alikuwa ananiita Mama Ashura. Alikuwa ananiita Mama Ashura. Naam. Nikaitika huku nikiwa bado kitandani. Japo nakuomba mara moja swaiba wangu. Nikanyanyuka pale kitandani na kuelekea mlango wa chumba changu na kisha kufungua. Nikakutana na Mama Ashura mlangoni pale akiwa na mkaka ambaye kwa mbali walikuwa wanafanana hivi. Vipi bro? Yule mkaka akanisalimia huku akiwa ananipa ishara ya salamu ya macho. Poa tu, inakuaje? Fresh. Sasa Felix, Mama Ashura kaniita na kuanza kuzungumza. Huyu ni kaka yangu anaitwa Hashim. Yaani tuko wawili tu wenyewe kama macho. Baada ya mimi ndo anafuata yeye kuzaliwa. Akanitambulisha. Nikatafakari sana kauli yake na mama pale nje waliokuwa wanamteta kwamba alikuwa ameingiza danga. Na hapo ndipo niliamini kabisa ujumbe ule wa mashehe kwamba wanawake watakuwa wengi motoni. Wanawake wale walikuwa ni wanafiki sana. Nashukuru sana kwa kufahamu. Karibu sana bro. Nilizungumza vile huku nikiwa nampatia mkono kijana yule mara baada ya mawazo hayo yaliyopita kichwani mwangu kama umeme. Asante. Hashim, huyu ni mpangaji mwenzangu, ni swaiba wangu, jembe langu, yani nalielewa sana. Ana Uswahili, anaitwa FelixMwenda. Mama Ashura akanitambulisha kwa kaka yake. Yo, basi poa, mimi ndo naondoka hivi. Yule kakake Mama Ashura akazungumza. Poa mister, karibu sana. Unaishi pale zipi? Mimi naishi Wazo huko. Basi poa. Nilizungumza vile huku nikiwa nawacha wakielekea nje na mimi kurejea chumbani mwangu. Ilikuwa ni Alhamisi saa 1:30 asubuhi. Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nikisubiri kwa hamu sana, na hata usiku wa kuamkia siku ile pia sikuweza kulala usingizi mzuri. Ulikuwa na usingizi wa magutugutu tu, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na ahadi niliyokuwa nimepewa na Simulizi Mix FM kwamba niende siku hiyo hiyo kwa ajili ya mashindano. Nilikuwa naisubiria kwa hamu sana siku ile. Saa kwenye simu yangu ya mkononi ilikuwa ikisoma ni saa 1:30 za asubuhi. Kwa hivyo hakika ilikuwa ni muda mzuri sana kwa ajili ya mimi kuanza safari kuelekea kwenye kituo hicho, huku nikiwa na hamu kweli kweli kufika huko ambako nilikuwa naenda. Nilikuwa naanza safari.
Njiani sikuacha kujitabiria maswali kadhaa kuhusu interview nitakayoenda kufanyiwa, na mara kibao nilikuwa najipatia majibu mwenyewe kimya kimya, na kuna wakati nikawa najifariji kwamba hakuna swali nitakaloshindwa kulijibu kuhusiana na interview ya utangazaji. Yote ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na dondoo kidogo juu ya utangazaji, lakini pia nilivyofikiria kwamba inawezekana nikakutana na Watanzania wengine walio bora zaidi yangu, nikaanza kuingia na wasiwasi. Yote nilikuwa na waza tu wakati niko njiani. Nilifanikiwa kufika stendi na kuchukua gari za Kawe ambapo ndipo stesheni ile nambari 1 kwangu ilipokuwepo. Mara baada ya purukushani za hapa na pale pale stendi kama ilivyo kawaida ya usafiri wa asubuhi, niliweza kufanikiwa kupata usafiri, japo sikupata siti, niliweza kusimama tu. Mara baada ya foleni za hapa na pale barabarani, gari hiyo ikafanikiwa kufika mwisho wa safari yake, yani katika stendi kuu ya daladala ya Kawe bila kuchelewa. Nikashuka ndani ya gari hiyo na kwa haraka nikaangalia saa ndani ya simu yangu. Ilikuwa ni saa 2:30 tayari. Sikuwa nafahamu vizuri sehemu zilizopo ofisi za Simulizi Mix FM. Hivyo nikamwendea mmoja wa dereva wa bodaboda kituoni pale kwa ajili ya kuomba nielekeze. Nilienda kumuuliza bodaboda yule, "Vipi bro?" Nikamsalimia yule dereva wa bodaboda aliyekuwa ameweka parking. "Safi, na kwaje?" Aliitikia kwa wepesi sana na nahisi alijua kwamba mimi ni abiria. Kimoyo moyo nikajilaumu kwa nini nimemuuliza dereva wa bodaboda wakati nilikuwa najua fika tabia za madereva hao ilikuwa ni kuongopa. Yaani wakikujua tu kama ni mgeni, ukiwauliza sehemu watakwambia kwamba ni mbali hata kama ni karibu. Lengo lao ili tu akuchukue kupeleke na bodaboda yake na kisha umlipe. Lakini nashukuru dereva huyo alikuwa ni mstaarabu sana, kwa sababu nilipomuuliza akanielekeza kwa ufasaha na kuniambia si mbali, ni mwendo wa dakika 5 hivi kwa miguu. Nilimshukuru sana na kisha nikaanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kufuata maagizo yake. Macho yangu yaligongana na hadhira ya watu waliokaa nje ya jengo ambalo juu lilikuwa na maneno yaliyosomeka Simulizi Mix Media Group Tanzania. Hakika lilikuwa ndio jengo la Simulizi Mix FM. Nilikumbuka maelekezo ya kijana yule wa bodaboda. Aliniambia kwamba nitaliona jengo kubwa lenye maandishi yanayojitambulisha yenyewe kwa jina hilo la kituo. Basi nikajipa 100% kwamba lile jengo ndio lile ambalo nilikuwa natakiwa kufika. Nilikuwa nimejipa uhakika ule. Nilikuwa nimejipa uhakika kwamba pale ndio nilipokuwa nahitajika kufika. Bado akili yangu ile nata kwa wale watu wengi ambao hata idadi yao iliweza kuzidi uhitaji wa kampuni ile. Nikachoka. Watu walikuwa ni wengi, ni wengi sana. Watu walikuwa wanahitaji kupata zile nafasi mbili, walikuwa ni wengi sana. Kazi ipo. Nikajisemea chini chini huku nikipiga hatua fupi fupi kuelekea kwenye lile jengo. Kichwani mwangu lile wazo la kuuaga umasikini likaanza kupotea. Ndio, lilipotea. Kundi kubwa la watu pale nje likaniondolea mategemeo ya mimi kupata ajira kwenye station hiyo niliyokuwa naipenda. Si vijana wala wazee huko mtaani, kila mtu alikuwa anaipenda sana Simulizi Mix FM, hasa kutokana na umahiri wa kutoa habari zao ambazo zilikuwa zinagusa rika zote. Nikafika katika eneo hilo na kuanza kuuliza watu wachache waliopo nje kuhusu utaratibu, lakini kabla sijauliza chochote, niliwaona watu wote wakijikusanya pamoja, na nilipotazama mbele ya kule ulipokuwa wanaelekea, nilimuona mtu aliyekuwa amevaa kwa kuchomekea nguo zake akiwa ameshika karatasi, nami nikasonga kumsikiliza. Hapo ndipo alipoanza kuita majina yaliyomo kwenye karatasi ile. Alianza kuita majina. Aliita majina yote mpaka akamaliza. Sikuelewa kabisa kitu gani kilikuwa kinaendelea, na wala majina yale sikujua kabisa yalikuwa ni majina ya nini. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa wale walikuwa wanaitwa majina walikuwa wanaenda wapi. Nilikuwa sijui. Sasa hawa waliosikia majina yao ndio waliopitishwa kwenye mchujo. Wengine mnaweza kurudi majumbani kwenu tu, maana tuliotumia meseji, lakini nashangaa mmejazana tu huku leo. Mtu yule alizungumza huku akiwa anaelekea ndani ya jengo hilo. Na hapo ndipo nilisikia watu wakilalamika huku wengine wakitukana kwa matusi ya nguoni kuyaelekezea kwa mtu yule. Walikuwa wanatukana watu. Walikuwa wanalalamika sana mara baada ya kuambiwa vile. Kwani utaratibu ukoje? Nilimuuliza dada mmoja ambaye naye alikuwa katika kundi la watu niliokuwa nimewakuta pale nje ya jengo hilo. Wana utaratibu mbovu kweli kweli yani. Yaani wasumbufu.
Yule dada alizungumza kauli iliyonifanya nizidi kubaki njia panda. Sikuelewa alikuwa na maana gani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Mimi naitwa FelixMwenda.